Nadhani watoto mnasema kama mnataka nini?
Janja.
Njanja kunini?
Masomo.
Na nini tena?
Na lupango la mabriki.
Leo tuko ku EP Kibya. Nadhani mnaona EP KIBYA gisi ipo. Ni masomo inapatikana ku bloki Kibya, na leo tunaitembelea kwa siku ya leo. Tuko na Bwana Elmomushe Jean Kiwele, analyste sportive, muntu wa Star TV, anaweza kutuelezea maneno fulani alifuata kwenye hii shule za kiprimari za EP KIBYA. Bwana Elmomushe, jambo.
Amjambo sana baba journalist.
Baba Elmomushe, kipi gani ulituandalia kwenye EP KIBYA?
Leo natembelea kwenye shule la kiprimari la EP KIBYA, ni kama vile naonesha watoto kama hawa wanani kompanye kuhusu shule la kiprimari la EP KIBYA.
Ni maneno gani utarisha kwa watoto kama hawa?
Nina watoto wengi kabisa wanajua sisi ni kati ya wapendelevu wetu wa soka, ni kati ambao watu ambao wanapeleka maoni kwenye Moba Star TV. Ni kama vile leo nimetembelea kama vile tarehe 5 mwezi wa 4. Leo hii napatikana kwenye shule hii, ni kama vile natembelea ni waoneshe watoto kama hawa. Wewe kama vile journalist, watoto hawa wana maneno ya kuongea. Nini kifanyie kwenye shule hii la kiprimari? Unajua primo, kwenye shule hii kunapatikana nyasi, sio malata ambao wanajenga kwenye shule hii. Ni shule ambayo inapatikana ndani ndani kabisa na tarafa la Moba. Na ukiangalia kama inapatikana kwenye nafasi hii ya ndani na tarafa la Moba ama katikati ya mji wa Kirungu, ni kama vile wewe ni journalist ambaye unatubebea my image Monsieur Augustin Wilonja. Leo hii kama vile ninatembelea kwenye shule hii kama vile dimanche, leo hii niko nafasi hii nawaambia watoto wote nini kifanyike kwenye shule hii, ninyi wote mnaweza kujieleza kwenye cameras.
Okay, Bwana Elmomushe, analyste sportive, nadhani nasikia maoni yako, nasikia maneno yako, kipi kinataka kifanyike kwenye shule hizi. Nitaita mtoto mmoja, nitamuuliza maneno kama na haya umeniambia. Kaka jambo.
Amjambo.
Kwa jina unaitwa nani?
Kitanga.
Kitanga nani?
Shukboy.
Shukboy. Okay, kaka Kitanga Shukboy. Nadhani wewe ni mwanafunzi wa hapa shule la EP KIBYA. Kipi kinataka kifanyike kwenye shule la EP KIBYA?
Tunataka lupango lwa mabriki.
Lupango la mabriki. Nadhani kwenye shule la EP KIBYA hakuna lupango la mabriki. Na kipi kingine?
Tunataka masomo ya njanja.
Masomo ya njanja. Nadhani shule la EP KIBYA ina masomo ya nyasi, sio uongo. Ni bongo wanafunzi?
Ni kweli.
Shule ya EP KIBYA haina ya nyasi?
Nyanyansi.
Okay. Merci bwana Shukboy. Nadhani unasema kama shule zenu inakoswa upango, inakoswa njanja, na unasema kwamba kama vile sisi ni wa journaliste wa Moba Star TV tunaweza kuwasaidia kupeleka malalamiko haya kupitia mitandao zote kuhusu nini shule zenu zipate msaada fulani fulani. Haiko vile bwana Shukboy?
Iko vile.
Bwana Elmamushe Jean Kiwele, kama vile analyste sportif mnene, kipi ambao unaweza ongezea?
Kupande wangu bwana journalist, unajua kama anapatikana kwenye shule hii la kiprimari la EP KIBYA ama nafasi ile kunapatikana direction general ya EP KIBYA. Na leo hii mimi nataka kwa upande wangu nataka gouvernement iweze kuangalia shule hii la kiprimari iweze kujengwa kama vile mashule mengine ambayo imejengwa.
Merci beaucoup bwana Elmamushe Jean Kiwele. Nadhani hiyo ni neno za msingi sana, na hii ambayo bwana Shukboy amesema ni neno nzuri kabisa. Nadhani watoto mnasema kama mnataka nini?
Njanja.
Njanja kunini?
Masomo.
Na nini tena?
Na lupango la mabriki.
Okay, bye. Bye.